Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا توصى. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Mada tafsiri ya aya ya pili ya Surati Al-Anfal. Hii aya ya pili ya Surati Al-Anfal tunairudia kuitafsiri kwa kutumia tafsiru Nasafi. Tunairudia kwa ajili ya kusahisha makosa ambayo tulikosea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Tunatumia tafsiri Nasafi katika kuitafsiri hii aya kwa sababu huyu mwanachuoni ambaye ni Nasafi ndiye huyu mwanachuoni amechaguliwa na wanavyuoni wa Azhar atunge vitabu vya tafsiri ambavyo wanasomeshewa wanafunzi wa Azhar. Kwa hivyo tutatumia tafsiri. Hata hapo Al-Markazu Al-Islami Al-Misri cha Ng'ombe Temeke, vile vitabu vya tafsiri tuliosomeshewa pale amevitunga yeye. Kwa hivyo tunatumia tafsiri yake katika kuitafsiri hii aya, kwa sababu hii aya ni ngumu na inakosewa sana kutafsiriwa. Kwa hivyo sisi ni kwamba tunafuata tafsiri ya An-Nasafi, huyu Al-Allama ambaye ni mwanachuoni mkubwa wa Misri. Al-Allama anasema innamal mu'minuna ay innamal kamilul iman. Unisikilize vizuri, ay innamal kamilul iman, anasema wakamilifu waumini, panatafsiriwa namna hii, waumini wakamilifu wa imani, waumini wakamilifu wa imani, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ay khafat, wajilat bimaana khafat qulubuhum. Waumini wakamilifu wa imani ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinaogopa peke yake, nyoyo zao zinaogopa peke yake, si nyoyo nyingine zaidi ya hizo, kwa sababu hapa kuna kasri. Hii aya ina kasri. Ehe, makusuru alaihi ni yupi hapa? Makusuru alaihi ni qulubuhum. Makusuru alaihi maana yake nini? Maana yake nyoyo za waumini wenye kusifiwa, nyoyo za waumini wenye kusifiwa ambao wamehusishiwa sifa juu yao. Qulubuhum ni makusuru alaihi, kwa maana nyoyo za waumini waliohusishiwa sifa juu yao, ndio maana makusuru alaihi. Haya makusuru yuko wapi hapa?
Makusuru ni wajilat. Wajilat bimaana khafat. Makusuru ni yupi? Wajilat, khafat. Yani makusuru maana yake sifa ambayo iliyohusishwa juu ya mwenye kusifiwa, sifa iliyohusishwa juu ya wenye kusifiwa ndio hii nini? Wajilat, ndio inaitwa makusuru. Hii ni makusuru, sio makusuru alaihi. Makusuru alaihi tumesema ni qulubuhum. Nauu lqasri, tukija katika nauu lqasri biitibari tarafaihi, aina ya kuhusisha kwa kuzingatia ncha zake mbili. Kasru sifatin ala mausuf, ni kuihusisha sifa juu ya mwenye kusifiwa. Wa nau lqasri biitibari lwaqii, aina ya kuhusisha kwa kuzingatia jambo lenye kutuka, tunasema ni kasru idhafi, yani kuhusisha kwa munasaba wa watu wanaojulikana au kuhusisha kwa munasaba wa vitu vyenye kujulikana. Kwa hivyo hapa baada ya kuzungumza hii maana ya lugha, kuileta hii lugha ya Kiarabu hapa, sasa tunaitafsiri hii aya kwa sababu hii aya ina kasri. Kwa hivyo tafsiri yake ni kama tulivyotafsiri alivyoitafsiri Imamu Nasafi. Yani waumini, inatafsiriwa waumini wakamilifu wa imani ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinaogopa nyoyo zao peke yake, si nyoyo nyingine zaidi ya hizo. Bimaana yani khafat qulubuhum wahdaha la ghairaha. Na leo wahdaha la ghairaha ndio nimeitafsiri qas, nimeitafsiri hii innama. Naona innama nimeitafsirije? Wahdaha kwa Kiarabu nimeitafsirije? Wahdaha, qulubuhum wahdaha la ghairaha. Naposema wahdaha la ghairaha ndio nimeitafsiri hii innama biitnabi, yani kwa urefu, yani nyoyo zao peke yake, si nyoyo nyingine zaidi ya hizo. Ndio hapo nimeitafsiri kwa urefu, lakini ninaweza kuitafsiri hii innama kwa ufupi nikasema khafat qulubuhum faqat. Naposema faqat nimeitafsiri hii innama kwa lugha ya Kiarabu faqat, nikasema yani waumini wakamilifu wa imani ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu zinaogopa nyoyo zao tubat. Ninaposema tubat ndio nimeitafsiri nini? Nimeitafsiri hii innama, na innama haitafsiriwi hakika, hakika haitafsiriwi hakika na wala haitafsiriwi hakika si vinginevyo. Yani unapotafsiri kama nilivyotafsiri qulubu wahda peke yake, ndio nimeitafsiri nini hii innama. Na hii haitafsiriwi kama ulivyotafsiriwa msahafu wa uliotafsiriwa kwa Kiswahili. Wametafsiri hakika waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinaogopa. Hakika waumini wa kweli. Ukitafsiri waumini wa kweli, sasa ukitafsiri waumini wa kweli, basi wale waumini wengine ambao hawana sifa zilizotajwa katika hii aya unawafanya ni wanafiki wa imani. Kwa hivyo ikiwa wewe umetafsiri hakika, umetafsiri waumini wa kweli, kwa hivyo waumini wengine wasiokuwa na sifa zilizotajwa katika hii aya ni waumini wa uongo, na waumini wa uongo ni wanafiki wa akida na imani. Ndio sasa ukitafsiri hivi unawafanya waumini wengine ambao wametamka shahada mbili ni wanafiki wa imani na wanafiki wa imani.
Na wanafiki wa imani yukhalladuna fi nnar, watawekwa motoni milele, na adhabu yao ni kali kuliko adhabu ya nani? Ya makafiri. Yani wale wanafiki wa imani wana katika lile shimo la moto wa Jahannam. Shimo la moto wa Jahannam lina sehemu saba. Sasa ile sehemu ya chini kabisa ndio wanawekwa wanafiki wa imani, kwa maana wanafiki wa imani adhabu yao ni kali kuliko hata makafiri. Ile sehemu ya chini kabisa katika lile shimo la moto wa Jahannam wanawekwa wanafiki wa imani, alafu sehemu inayofuatia kwa chini inaitwa Jahim, ndio wanawekwa washirikina wenye kuabudu masanamu. Lakini ile shimo la moto wa Jahannam, ile sehemu ya juu kabisa ya shimo la moto wa Jahannam wanawekwa nani? Naweza kukutajia kila sehemu wanawekwa watu gani katika lile shimo la moto wa Jahannam. Shimo la moto wa Jahannam lina sehemu saba, lakini angalia pepo ya Mwenyezi Mungu, peponi kuna sehemu 8. Kwa hivyo pepo ni kubwa kuliko moto. Pepo ina sehemu 8, lakini moto wa Jahannam, shimo la moto wa Jahannam lina sehemu ngapi? 7. Unaona ile sehemu ya juu ya shimo la moto wa Jahannam wanawekwa nani? Wanawekwa usatul mu'minin, waumini walioasi, au wanawekwa waumini wapungufu wa imani, waumini wapungufu wa imani. Tutakwenda waumini wapungufu. Kwa hivyo ukitafsiri kwamba waumini wa kweli, utakuwa umewafanya waumini wengine ambao wametamka shahada mbili ni wanafiki wa imani. Kwa hivyo usitafsiri waumini, fuata tafsiri ya Imamu Nasaf, fuata tafsiri ya Imamu Nasaf ambaye ametafsiri waumini wakamilifu wa imani. Kwa hivyo wale ambao hawana sifa zilizotajwa hapo, yani ambao akitajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao haziogopi, wanaitwa nani? Wataitwa waumini wapungufu wa imani. Lakini umetafsiri waumini wa kweli, tayari wale wasiokuwa na sifa zilizotajwa katika hii aya tayari umewafanya ni wanafiki wa imani, kwa sababu umewafanya ni wanafiki, ni waumini waongo, waumini waongo. Yani muumini mwongo katika imani yake anaitwa nani? Ni munafiki, ni munafiki wa imani. Walmunafiki munafiki wa imani yukhalladu fi nnar, anawekwa motoni milele na hatolewi motoni milele, na adhabu yake ni kali kuliko adhabu ya nani? Ya kafiri. Allah anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki wa imani watawekwa sehemu ya chini sana katika shimo la moto wa Jahannam, sehemu ya chini sana katika shimo la moto asfal. Ameweka ismu tafdili, sehemu ya chini sana katika shimo la moto wa Jahannam. Ile sehemu ya chini sana katika shimo la moto wa Jahannam ndio wanafiki wa imani wanawekwa. Alafu juu yake wanaofuatia kwa juu wanawekwa washirikina wenye kuabudu masanamu. Adhabu yao ni kali sana. Unaona usatul mu'minin, wao wale waumini Waislamu waliotenda madhambi, wao wanawekwa sehemu ya juu ya shimo la moto wa Jahannam, kwa sababu hawa Waislamu wote watatolewa kwa maombi ya Mtume, watatolewa katika moto waingizwe peponi. Yani Mtume atawaombea hawa Waislamu. Na ndio maana Waislamu wenye kuasi, wenye kutenda madhambi wanawekwa sehemu ya juu ya shimo la Jahannam, kwa sababu wao hawakai pale milele, hawakai pale milele. Wataombewa na Mtume, Mtume atawaombea watolewe, atawaombea Mtume atawatoa pale awaingize peponi. Na ndio maana Allah amewaweka katika sehemu ya juu ya shimo la Jahannam, kwa sababu wao hawakai milele. Lakini wale makafiri wengine wamewekwa chini kwa sababu hawatolewi. Khalidina, wale makafiri wengine ni khalidina fiha abada, yani wanaishi motoni milele. Tunaendelea na tafsiri.
Tunaendelea, wa ala rabbihim yatawakkalun. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, na wanaposomewa aya zake zadatuhum imana, zile aya zinawazidishia nini? Imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, vile vile hapo wa ala rabbihim yatawakkalun kuna kasri, na wanamtegemea Mola wao peke yake, si mwingine zaidi yake. Ndio panatafsiriwa hivyo. Wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun. Hao waumini wakamilifu wa imani ni wale ambao yuqimuna salata, wanasimamisha swala tano, wanaswali, wanadumu kuswali swala tano, alafu wa mimma razaqnahum yunfiqun, na ile mali na baadhi ya mali na baadhi ya mali tuliyowaruzuku, na baadhi ya mali tuliyowaruzuku wanaitoa zaka, na baadhi ya mali tuliyowapa wale, kwa sababu hawatoi wote, kwa sababu kutoa zakatul wajib, zaka ya wajibu ni rubu usri, ikiwa mali imefikia kiwango cha kutolea zaka. Na mali tuliyowapa wanaitoa zaka, wa mimma razaqnahum. Alafu mwisho Mwenyezi, alafu aya inayofuata vile vile ni ngumu sana kuitafsiri, inayofuatia hapa, aya inayofuatia kwa maana ni aya ya tatu, ulaika humul mu'minuna haqqan. Hii aya imekuwa ngumu kuitafsiri kwa sababu kuna mahadhufa mengi, kuna maneno yaliyoondolewa mengi. Sasa wewe unaotafsiri inabidi ufanye utafiti wa maneno yaliyoondolewa ili uyaunganishe na maneno yaliyopo, ndio hapo tafsiri yako itakuwa sahihi. Kuna maneno mengi yameondolewa hapa, maneno matatu. Haqqan anasema ni sifatun limausufin mahdhuf ijazan. Hii haqqan ni sifa ya mausuf, ya mwenye kusifiwa, ni sifa ya mwenye kusifiwa aliondolewa ijazan, kwa ajili ya kuifupisha aya isiwe ndefu. Al-Qur'an unzila ijazan, imeshushwa kwa ufupi. Ingeshushwa biitnabi, basi hii misahafu ingekuwa mijaladi 40. Sasa hapa panatafsiriwaje? Panatafsiriwa hii asili yake ilikuwa namna hii, ay ulaika humul mu'minuna. Kuna neno liliondolewa, alladhina humul mu'minuna, alladhina yu'minuna, asili yake ilikuwa ulaika humul mu'minuna. Kuna maneno yaliondolewa, maneno yaliondolewa humul mu'minuna, maneno yaliondolewa ay humul mu'minuna alladhina, neno alladhina limeondolewa. Alafu yu'minuna, neno yu'minuna limeondolewa. Alafu imanan, neno imana limeondolewa. Yaani kuna maneno matatu yameondolewa. Sasa hii maana yu'minuna hapa ni nini? Yu'minuna maana amana yu'minu katika lugha ya Kiarabu, amana bimaana saddaqa yusaddiqu, amana yu'minu imanan bimaana saddaqa yusaddiqu tasdiqan, alisadikisha, anasadikisha, kusadikisha. Lakini hii amana haina maana ya kusadikisha peke yake, ina maana nyingi katika lugha ya Kiarabu. Neno la Kiarabu moja linaweza kuwa na maana tano, halina maana moja tu. Hii amana vile vile ina maana ya nini? Ina maana amana yu'minu imanan, ina maana amila ya'malu amalan. Dalili ya kwamba amana ina maana ya amila, dalili Mwenyezi Mungu si amesema katika Qur'an, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Naona imanakum bimaana amalakum, wama kana Allahu liyudhi'a amalakum.
Imanakum ametafsirije? Imetafsiriwa imanakum amalakum, na hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kupoteza amali zenu za kuswali kwa kuelekea msikiti wa Baitul Muqaddas baada ya kubadilishwa kibla kuelekezwa Masjidil Haramu Maka. Si watu walikuwa wanaswali kuelekea kule, wale ambao hawakujua kwamba kibla kimebadilishwa. Mungu akasema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, ay wama kana Allahu liyudhi'a amalakum, na Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kupoteza amali zenu za kuswali kwa kuelekea msikiti wa Baitul Muqaddas baada ya kibla kubadilishwa kuelekea Masjidil Haram Makka. Kwa hivyo amala ina maana amal. Kwa hivyo hapa nasura aiwa inatazo ulaika humul mu'minuna alladhina ya'maluna amalan haqqan. Kwa hiyo ulaika humul mu'minuna alladhina ya'maluna amalan haqqan. Kwa hivyo inatafsiriwaje? Hao ndio waumini ambao wenye kutenda matendo ya ukweli. Na usiseme hao ndio waumini wenye kuamini imani ya ukweli. Ukisema wenye kuamini imani ya ukweli, tayari utakuwa kama mwanzo ulivyokosea, kwa maana wengine utawafanya wasiokuwa na sifa zilizotajwa hapa ambao ni Waislamu wametamka shahada mbili, utawafanya ni wanafiki wa imani, kwa sababu wanafiki wa imani ni waumini waongo, waongo katika imani zao. Kwa hivyo wewe ukitafsiri kwamba ni waumini, hao ndio waumini wenye imani ya ukweli, umetafsiri yu'minu al-haqa, wenye imani ya ukweli. Kwa hivyo wasiokuwa na sifa zilizotajwa katika hii aya umewafanya ni waumini wenye imani za uongo, umewafanya ni yani waumini wenye imani ya uongo ni wanafiki wa imani. Mnafiki wa imani anadhihirisha imani katika ulimi wake, alafu anaficha ukafiri moyoni. Kwa hivyo imani yake ni ya nini? Ya uongo. Kwa hivyo usitafsiri hivyo. Ukitafsiri hivyo tayari umewafanya Waislamu wengine wote ambao hawana sifa zilizotajwa katika hii aya, umewafanya ni wanafiki wa imani. Na wanafiki wa imani yukhalladuna fi nar, watawekwa motoni milele, na adhabu yao ni kali kuliko adhabu ya makafiri. Kwa hiyo hapo patatafsiriwa kama nilivyotafsiri, ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini ambao wenye kutenda matendo ya ukweli. Lahum darajatun inda rabbihim, wao peke yao, kuna kasri hapo, wao peke yao, sio wengine zaidi ya hao, wana daraja kwa Mola wao. Wa maghfiratun, na wana msamaha. Wa rizqun karim, na wana riziki bora sana, riziki bora sana ya peponi, riziki bora sana ya peponi. Kwa sababu riziki ya peponi ni bora, inaitwa ni bora sana kwa sababu ile riziki ya peponi imezidishwa utamu 100, ambao riziki ya duniani ina utamu mmoja, riziki ya peponi ina utamu, sasa hivi ina utamu 99 riziki ya peponi, kwa sababu watu sasa hivi wako katika maisha ya barzakh, pepo ya barzakh. Sasa hivi riziki ya peponi ina utamu 99. Itakapobomolewa dunia, riziki ya peponi itakuwa na utamu 100. Sasa unaona hii riziki ya duniani ina utamu mmoja. Wewe ukila biriani unaona tamu sana biriani. Basi biriani ya peponi ina utamu sasa hivi 99, biriani ya peponi. Pepo ya kaburini hiyo ni pepo ya kaburini. Biriani ya pepo ya kaburini ina utamu 99 sasa hivi. Itakapobomolewa dunia, biriani ya peponi itakuwa na utamu 100, ambapo ndio maana akakwambia wa rizqun karim, yani na riziki, akaweka ismu mubalagha, karimu ismu mubalagha, jina lenye kuzidishiwa sifa. Kwa hivyo na riziki bora sana, riziki bora sana ni riziki ya peponi. Hii riziki ya duniani ina utamu mmoja. Sasa hii riziki ya duniani yenye utamu mmoja utailinganisha na riziki yenye utamu 100? Huwezi kuilinganisha. Kwa hivyo wa rizqun karim, Kwa hivyo aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat.